Anapenda sana kutukana, unajua zile, yeah. So unajua tukiwa kwenye media tusipende kutukana yani. Wewe zungumza maneno lakini usipende kumtukana mtu tusi fulani yani, msikilizaji asihisi tusi, ahisi udambu udambu tu.
Aburudike.
Eh, yeye aburudike yani. Sasa lakini kila mmoja na staili yake, au sio bana? Kuna peji zingine zinatukana matusi tu, unajua zile yani namna hiyo yani.
Unachomshauri kwamba Dotto Magari aache kutukana watu.
Mimi Dotto Magari nampenda kama blaza, sawa, ila aache tu kudisi yani kutukana. Si shuleni tumefundishwa kuna misamiati, umeelewa? Eh? Ya ndio maana kuna hesabu fulani zinaitwa magazi juto, umeelewa? Eh? Zina mabano mabano mengi, fungua. Unaona, wewe ni utulize akili, sawa?
Umize kichwa.
Eh, sasa mimi nampenda Dotto. Dotto nampenda kwa sababu ndo sasa hivi anakuja, au sio bana? Na anapatapata vipepe upepo, anapata visenti visenti. Mimi napenda vitu kama vile, lakini acha kutukana, kwa sababu kipindi cha kwanza alikuwa anatukana sana Blow. Blow nampenda, lakini naamini sasa hivi kidogo ameelimika, kwa sababu tayari ameshaanza kukaa na watu wenye akili. Kwa hiyo yale matusi matusi sasa hivi amepunguza. Naona interview zake zapiga sasa hivi toka toke zake China kidogo.
Za kiakili.
Yes, za kiakili. Unadisi mtu, unamwongelea mtu, lakini usitukane tusi. Yaani tusi usitukane. Yaani matusi yenye ukakasi yale au kama kwenye media. Mtu anayesikiliza atakiwa enjoy madini tu. Enjoy madini tu. Enjoy fact kama za Mr. Pimbi zile, au sio bana? Yaani yeah, na yani sio mimi nimezimiss.
Umezimisi eh? Umezimisi fact za Mr. Pimbi?
Mimi Pimbi ni mwanangu, tunapiga naye story kila siku. Bana, big up, big up, big up, big up. Yaani shabiki anatakiwa apende vitu kama vile vya yani fact, madini kama naotoa mimi, au sio bana? Mwijaku umsikia anatukana, Baba Levo umsikia anatukana, lakini anamgusa mtu, lakini hatukani, au sio bana? Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dotto, shout out, punguza matusi. Nimeona Haji Manara, au sio bana? Tajiri, au sio bana? Mzee mmoja mwenye pesa zake mjini hapa amemposti na amemwalika sijui kwenye nini, sijui kufanyaje, sijui nini, na tarehe 18 sijui nini huko, sijui nini hivyo yani atakuwa naye hivyo.
Tarehe 18.
Kwa hiyo naanza yani, naona kuna njia fulani anaanza kuipata Dotto. Kwa hiyo aache matusi, ila kazi yake naipenda.
Ushakutana na comment kwamba Ding'ano unafeli wapi? Mbona kina Baba Levo, kina Mwijaku, kina Dotto Magari wanapata endorsement, wanakuwa na fedha tofauti na yeye Dotto. Ushakutana na hiyo comment kama aina hiyo?
Mi pesa no, mi kwanza sijapata comment kama hiyo. Mimi kwanza mashabiki zangu wanajua kabisa Ding'ano, au sio bana, ni mzizi wa Harmonize. Mi sio mamluki. Mi leo niko huku, kesho niko huku. No, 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 no. Mimi nipo kwa Harmonize na anachonipa Harmonize mimi naridhika nacho.
Unawezekana kile ambacho unakipata kwa Harmonize.
Mimi Harmonize anachonipa kinanitosha.
Wale wengine waliziki.
Ah, sio hawariziki. Wao nimekuambia wanadisi watu. Sawa, mimi nazungumzia mziki. Nikisema nianze kudisi watu hivyo, kwani hivyo vidili vidili uchwala hivyo? Kila siku mnavipata. Umeelewa? Lakini mimi sidisi watu. Mimi nazungumzia mziki. Nanyoosha. Ndio maana Ding'ano. Sawa? Kwa hiyo leo nikisema sijui nitoke huku niende huku, unajua ukikaa sehemu moja, unajua mimi kama mimi nina feel kwanza.
Toa bana.
Na feel kufanya kazi na Harmonize. Sawa? Kwa hiyo sitaki nihangaike. Sawa? Hata kuna vidilidili vikipatikana, sio vidili ambavyo vitamuumiza bosi wangu. Sijui umeelewa? Sio vidili ambavyo vitamuumiza bosi wangu. Kwa sababu mimi mwenyewe nina kazi yangu nafanya.
Inaendesha maisha yako.
Yaani mimi sikai kuitegemea media. Sawa? Na sikai kumtegemea Harmonize. Yaani mimi mwenyewe automatic na kazi yangu nafanya. Alafu mimi mwenyewe nalimisha ujue. Mimi kazi yangu kubwa kwanza nalimisha shamba. Mimi na korosho na ufuta ni pete na kidole. Sawa? Ila siwezi kukuonesha ufuta, siwezi kukuonesha korosho. Utamwona Ding'ano kama hivi, anaongea madini, biashara imeisha. Sawa? Ila nikianza hapo kuambia bana mimi nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, unakimbia ndugu yangu. Sawa? Mimi napokea hela nyingi kwa mshikaji.
Asili yako.
Watoto wanaenda shule. Naishi vizuri na kazi yangu nafanya, nakula vitu kama hivi, nakunywa maziwa asasi na enjoy. Wewe unajua bei gani pakiti kama hii? Vipi babu? Una vyako huwezi kunywa hii. Hii hela mchele hii kilo moja. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kila mmoja anachagua maisha yake. Dotto Magari sio anapiga kelele tu. Dotto Magari kuna kampuni pa imekabidhiwa magari anauza. Sawa? Umeelewa sijui? Anauza, anajipatia kipato. Mkienda waandishi naye hivyo yani. Kwa hiyo huku unafanya kazi, huku unatafuta jina mtandao ili kuongeza vitu vingine ili watu wakuone na wakujue. Mwijaku ana kazi yake. Baba Levo peke yake ndo ana kazi.
Baba Levo si mtangazaji wa Wasafi. Kama alivyokuwa kama Mwijaku.
Baba Levo sio mtangazaji wa Wasafi. Unaona mwana kipindi cha michezo kile?
Baba Levo nani?
Kipindi cha michezo kile?
Ah, leo tena.
Baba Levo hana kazi. Baba Levo kazi yake ni mdomo. Ndio maana blue chawa. Chawa
Baba Levo sipo, ngoja, Baba Levo ipo kipindi cha jana na leo cha Wasafi.
Baba Levo hana kazi bana.
Kwa pale anafanya nini?
Si kwa bosi wake Diamond. Yeye anaenda sehemu yoyote, akienda leo tena Baba Levo anaenda leo tena anapiga piga kelele.
Pale alipwe pale. Leo tena kina Mwijaku jana la leo.
Jana na leo anapiga piga kelele, akitoka hapo anaenda kwenye michezo huko anamkuta Oscar Oscar na mwenzake anaenda kuharibu, anaenda kutibua tibua leo pale. Yanga sio hivi. Hapa mara mwisho mashabiki wa Simba walimjia juu hapa. Umeelewa sijui? Anatibua tibua pale, akitoka hapa anaenda sehemu nyingine anatibua tibua. Yaani kama ile mtu fulani hivi ambaye kishanta ambaye anaangalia mazingira, tajiri pako sawa hapo. Wow. Unajua watu wale?
Kwa ni mpelelezi wao.
Ala, wewe unamjua Baba Levo? Baba Levo na Diamond hivi.
Pete na kidole.
Wa! Diamond mwambie kitu kwa Baba Levo na Baba Levo mwambie kitu kwa Diamond. Ndio kile ninachokipenda mimi.
Na moja kati ya mtu kuna moja kati
Ndio kama mimi. Uniambie kitu kwa Harmonize na Harmonize mwambie kitu na Ding'ano. Yaani Baba Levo mwambie kitu kwa Baba Levo, kwa Diamond. Na Diamond mwambie kitu. Napenda ile copy. Napenda sana. Yaani yule ndo chawa. Ukisikia chawa ndo yule. Mimi sio chawa babu. Mimi mzee wa madini nanyoosha.
kwani chao ipoje?
Chawa ni mtu ambaye anaongea kitu cha kweli, yani anaongea uongo au sio bana? Haya, bosi wake mwaka jana mimi msifia wewe, huyu ana namba Marekani huko, ana namba mzuri. Show imepigwa Nigeria, show imepigwa sijui Manchester, show imepigwa Madrid, show imepigwa wapi? Namba zake kubwa. Ya Harmonize hajui kuimba, albamu mbovu, albamu nyimbo moja tu ndo mzuri. Kaponda mara kuponda. Haya, wazungu wametoa chati hizo. Hata huo mdomo wake atauweka wapi? Kwa hiyo Baba Levo yeye ni mtu wa kuponda, yani ni mtu wa hovyo hovyo. Sawa bana, anaalisha hapa, anaalisha pale, anaalisha pale, anaalisha hapa na Zoe anapita hivi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ni mtu ambaye anazungumza zungumza vitu vya hovyo hovyo. Juzi hapa anasema nyumba tuoneshe hati. Sasa unaona, sasa unataka hati ya nini? Wewe mke wake.
Ile si kama utani lakini amezungumzia.
Sasa ndio vitu vya hovyo hovyo hivyo nimekwambia. Sawa bana, unaacha nyimbo tano, sijui nyimbo tano Afrika Harmonize. Piano sasa nini 10 bora ya saba Harmonize. Sijui huku Boomplay huko ndo kama unavyozungumza hapa. Ukienda Audiomack huko ndo mama, YouTube huko ndo tumupiga mwingi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mwaka tumeumaliza salama na Mungu ametuepushia na majanga na tunamshukuru Allah kwa kifupi. Na Harmonize afanye kitu bila kumtanguza Mungu. Maana Mungu ndo kila kitu. Hapa tupo tunazungumza Allah hapa. Allah hataki hapa tunaporomokea chini. Biashara umeelewa sijui? Kwa hiyo kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, ukamtanguliza Mungu kwenye kila kitu, utafanikiwa tu. Kwa hiyo watulie mkao wa kula. Na sindano ya 2024 tunaichomoa pale pale tulivyoichomeka na 2023. Yaani siku ni kidonda pale tunapopiga mshono hapo hapo.